Victor.
Oi! Ah, vipi?
Niambie.
Naona ugeni mapema.
Eh.
Inakuwaje?
Poa mzima.
Kama kaa.
Niambie.
Una leo mapema kwetu.
Yaani jana ile wakati umeniacha pale, nilikuwa najing'atang'ata. Kidogo nilikuwa nataka nijiunge naye lakini nikaona sio mbaya nikimwambia hata kesho. Ndio maana nimekuja mapema leo kabisa.
Ah.
Nije na nikupikie.
Ai, noma mimi nimelala tu.
Vipi?
Fresh.
Uko poa?
Fresh, ingia tu jikoni hapo pako vile vile.
Kwanza basi tuongee na wewe. Mbona haraka?
Eh.
Jamani.
Jamani, kwa nimelala hapa, mikono yote nauma.
Sasa basi subiri nisikiza niongee, nikimaliza kuongea ndio hao nitaenda kukupikia. Eh?
Ah.
Sasa sikiza basi mume wangu. Mimi unajua nini? Kama
Ukiwa na shida unapenda kunungunika wewe.
hamna bwana. Mimi najua hamna bwana, hamna mzinga.
Mizinga hiyo tena.
Mimi nataka nikwambie vitu vya maana, vitu vya msingi, vitu vya baadaye. Madhali yani watoto tuna
Eh, umekuwa mfalme njozi sasa shaanza kuongea mambo ya kesho tena.
hamna. Mimi na wewe unadhani malengo yetu nini? Soane. Katika kuona tunajenga familia. Familia itakuja kuishije baadaye kama usiponijengea misingi mimi mama mtu.
Aya, lete swaga, lete swaga. Make bwana wewe ukiamba uongee kama mzalamu.
Mimi nataka tu mume wangu. Mimi nataka unipeleke chuo.
Jambo jema hilo.
Kwa naomba unisomeshe.
Hilo jambo jema hilo. Hapo sasa ndo unajua kabisa kwamba hapa umepata mwanamke wa design gani. Hapo sasa ndo unajua hapo. Mungu bwana anaweza akakueleza katika vitu vyote, lakini akitaka kukupa kuandikia barua. Mimi nimeandikiwa pepo. Mimi hapa nimeandikiwa pepo. Hii inaonekana dhahiri shahiri kabisa kabisa mimi mtu wa peponi. Kwa sababu watu walivyokuwa wanakuchukulia na we jinsi ulivyo mfanani.
Kwa nini?
Sikutegemea kabisa siku moja mimi huyu mwanamke atakuja kuniambia mimi nimpeleke chuo. Kitu ambacho sikutegemea. Hilo jambo zuri, jambo jema hilo. Hilo jambo jema, na kiasi kwamba kama itatokea niwaambie hata familia yenyewe watasema kabisa mimi nimeoa mtu. Sasa hapa tuangalie vitu viwili. Kule Bin Sultani ama tuangalie huku Alialifu. Maana kule Bin Sultani kule kuna Sheikh Musa kule. Wale wanapiga dufu bwana wale. Ah, wale wanapiga dufu hatari, lakini huku ukija Bi Alifu huku kuna Shedula huku. Huku bwana mwendo wa kitabu Alifu BTC huku bwana, huku kitabu, lakini ukitaka mambo shuli shuli kule kwenye dufu kule kwa Sheikh Musa. Sasa mimi ngoja niangalie, labda tumwangalie Sheikh Musa au Dula. Chagua moja.
Bwana sio chuo, chuo madrasa.
Chuo kipi sana mbona kwa mbabaishaji?
Nataka unipeleke chuo kile cha naniu pale. Chuo kile bwana, chuo university. Sio wewe madrasa, madrasa hapana.
Tunapimana akili siku hizi.
Kwa nini?
Umeanza kupimana akili na uwezo wa kufikiri, si ndo manake? Kwa hiyo akili yako ilivyokutuma kabisa, twende kwanza nikaliburuze lile bulldozer langu nilipeleke ninavyotaka mimi. Kwa hiyo yote kunisumbua kote kunisumbua, sasa ukaona utosheke, wataka unitoe na moyo wangu kabisa, yani mie nife mapema. Ndo manake. We mama, nani umesikia karne hii anamsomesha binadamu? Kwa hiyo wewe ukaamua kabisa unataka kuniua, au si ndio manake? Si ndio manake? Kwa hiyo hapa kwa akili ya kawaida tuseme umetumwa. Nikuulize, umetumwa?
Sasa mimi nitumwa nani?
We nani umemwona anamsomesha mtu? Nani umeona hivi kweli kabisa? Mimi kwa kipato changu hichi kilichokuwepo, hela yangu ya kula tena nikadundulize nimsomeshe mtu kweli? Mie kusoma tu kusoma ukakusomeshe wewe, ina maana nikawasomeshe wengine tena, si ndo manake? Au ujinga huo sijafanya bado. Kama una mengine ongea, sio ujinga wa design hii. Hapa kusomesha hakuna hapa. Wewe kashindwa babako mzazi niweze mie.